Now, the faith that moves mountain is a faith of declaration. Faith that moves mountain ni imani ya kutangaza. Mbele ya hawa Waisraeli kulikuwa na Jericho, na Biblia inasema wakati walivuka bahari ya Shamu, after crossing the Red Sea, they entered into the wilderness. Katika wilderness kukakosa maji na mambo ikawa magumu na mambo ikakuwa mazito, lakini Biblia inasema ya kwamba walipoendelea kupata challenges katika jangwa, the Bible clearly states after wilderness there came Jericho. Biblia inasema in the book of Joshua chapter number 3. Is it chapter number 3 or chapter number 6? Yeah, chapter 6 of Joshua. Ya kwamba the wall of Jericho was tightly shut because of the children of Israel. Ati ukuta wa Yeriko ulikuwa umewekwa purposely kwa ajili ya wana wa Israeli. Na Biblia inasema hakuna mtu angeingia na hakuna mtu angetoka. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Hakuna mtu na hakuna mtu. It was particularly shut because of the children of Israel. Walikuwa wamefungiwa wasiingie na hakuna mtu angetoka. The wall of Jericho was so huge. Ukuta wa Jericho ulikuwa mpana sana, mrefu na mpana, ya kwamba gari ingepitia pale juu. Siseme amen.
Amen.
Just imagine. Kwa nini ilikuwa imewekwa perimeter wall particularly Israeli wasipite,
Amen.
wasiingie katika destiny yao, kwa sababu barabara ya kwenda Canaan imepitia Jericho.
Amen.
Mumenielewa? Barabara ya kwenda wapi? Barabara ya kwenda wapi?
Canaan.
Imepitia wapi? Si useme tena, barabara ya kwenda wapi?
Canaan.
Imepitia wapi?
Jericho.
Na Jericho imefungwa, hakuna mapito. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hakuna mtu anaweza ingia ndani apenye, kwa sababu kuta ni mrefu, so tall and so huge that nobody can penetrate. Bwana asifiwe.
Amen.
But I thank God because God is a promise keeper.
Amen.
Mungu ni Mungu wa ahadi. Sema Mungu ni Mungu wa ahadi.
Mungu ni Mungu wa ahadi.
Na anaweka ahadi zake na hazitavunjika milele.
Amen.
Biblia inasema wakati walifika hapo katika ukuta wa Jericho, ndio hawa, kwa sababu barabara ya kwenda Canaan imepitia Jericho katikati, na ili wafike Canaan lazima wangepenetrate, lazima wangeingia ndani ya ukuta wafike the other side ya Canaan, which was the promised land. Now listen, what can we do? Because now the way to Canaan is right in the midst of Jericho. Praise the Lord. What do we do? Tuko hapa sasa kwa ukuta na tunaelekea Canaan. Na Mungu alisema na mababa zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo ya kwamba atawapea nchi iliyojaa maziwa na asali na iliyojaa baraka nyingi. Na hiyo barabara imeelekea tu katikati ya ukuta wa Jericho. Kizuizi kikubwa ambacho kinaweza zuia tuingie katika hatima ama destiny yetu. Praise the Lord.
Amen.
Hakuna njia. What do we do? The children of Israel are stuck there at the walls of Jericho. Na wana Israeli wamefika Jericho katika ukuta, wamesimama hapo, na Mungu anaambia Musa, njia ya kuingia Canaan imepitia hapa katikati, ili mfike kwenye nchi ya ahadi ambayo niliwaahidi. Haleluya!
Amen.
Joshua sasa ndio anaongoza Israeli wakati huu, Musa alikuwa tayari amekufa, na Mungu anamwambia Joshua, usiogope, kama vile nilikuwa na Musa, hivyo ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Don't fear. Ambia jirani yako usiogope. Mwambie tena usiogope. Yale mambo unapitia, don't fear, don't be afraid. The Lord is with you. Amen.
Amen.
Sasa Biblia inasema haya maandiko tumesoma ni kuhusu heroes of faith, wale wanaitwa mashujaa wa imani ambaye walitetemesha nchi, si kwa sababu ya pesa, lakini ni kwa sababu ya imani.
Amen.
Na katikati ya hao mashujaa wa imani wameandikwa Israeli ya kwamba walitetemesha Jericho, ikaandikwa kwetu sisi tusome, ili wakati tunafika mwisho tunajua kuna njia.
Amen.
Do I say that again? Iliandikwa ili sisi tukisoma tujue ya kwamba kuna njia, ili tuandikia sisi.
Amen.
Biblia iliandikwa kwa ajili yetu. Hili neno liliandikwa katika kitabu cha Joshua 6:5 na 6:20 na Hebrews 11 verse 30 inayosema kwa sababu ya imani ukuta wa Yeriko ulianguka walipotangaza na wakauzunguka siku 7, na siku ya 7 wakazunguka mara 7. Praise the Lord.
Amen.
How will Jericho fall? Jericho itaanguka namna gani? It is a very huge wall. So huge, so tall that we cannot penetrate. We cannot even climb over and fall on the other side. We don't have an army to push the wall of Jericho with our hands. It cannot fall down. It is so tight. Security is tight. Nobody can go out and neither nobody can come in. It is tightly shut for the sake of the children of Israel. Na unajua haijafungwa kwa sababu ya mtu mwingine, imefungwa kwa ajili ya Israeli.
Amen.
Am I communicating?
Yes.
Do you know kuna baraka zako na umefungiwa na shetani?
Amen.
Na shetani anajua njia yako ya kufanikiwa ni hii, na anaifunga kwa sababu hataki upenetrate. The wall of Jericho was tightly shut because of the children of Israel. Nobody could come out, neither one come in. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Sihubiri sana leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema mstari ambao tumesoma, by faith the wall of Jericho fell after the people had marched around for 7 days. For 7 na walipewa instruction. Walipofika katika ukuta wakapewa instructions ya kwamba huu ukuta hautaangushwa na silaha. Hata kama Israeli walikuwa almost more than 3 million people, hawangesukuma ukuta uanguke. Am I communicating?
Yes.
Mnanielewa?
Yes.
Hata kama there are more than 3 million people, hawawezi sukuma ukuta, hawawezi. It is so huge and so tall and so wide. And purposely the security is tight for the sake of the children of Israel. Imefungwa na imewekwa Israeli wasiingie na wasifike Katika hatima yao. Haleluya!
Amen.
Lakini naye Mungu hafanyaji kazi kama vile tunafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakutumia silaha, hakutumia wanadamu kupush ukuta, hakutumia vifaru, alitumia nguvu ya imani. Sema nguvu ya imani. The power of faith. Praise the Lord. Akawaambia very simple instructions. Mkifika katika ukuta wa Yeriko, akamwambia Joshua, fanya hivi, ambia wana wa Israeli wazunguke Jeriko mara moja kwa siku. Mara ngapi? Mara ngapi? Moja. Wanatulia. Once a day. Praise the Lord. Once. Imani ambayo inaondoa milima lazima itii. Lazima. Faith that moves mountain must obey God's instruction. Can you say obedience? Can you say obedience? Wanaambiwa ya kwamba Mungu akamwambia Joshua, ambia wana wa Israeli wazunguke Yeriko mara moja kila siku kwa siku 6. Haleluya. Haleluya. Mara ngapi? Moja kwa siku. Siku ngapi? 6 days. Go around the wall of Jericho once a day for 6 days. Amen. And then, praise the Lord.
Amen.
Na hizi siku 6 walikuwa tu wanazunguka bila kelele, ni kutulia. All the 3 million people plus wanazunguka tu ukuta wa Jericho, wanazunguka na ulikuwa mkubwa sana, so I don't know how many hours they were taking. Na Biblia inasema ya kwamba wanazunguka ukuta mara moja kwa siku, kwa siku 6 wanapumzika. Nayo siku ya saba, semeni siku ya saba, Wazunguke mara saba.
Siku ya saba.
Amen.
Amen.
7 is the completion number of God. 7 is the perfect number of God. 6 days they are to march around the wall of Jericho once a day. Wanazunguka mara moja, wamenyamaza, wasipige kelele, wasiongoze na sauti, wasipige gharama, wasipige tarumbeta. Siku 6 wazunguke Yeriko mara moja wakinyamaza. Lakini siku ya saba, haleluya, siku wazunguke mara ngapi?
Amen. Ya saba.
Mara saba. Mara Na mara ya saba they must obey and heed to the instruction.
Saba.
And the 7 times they give shout unto God, and the wall of Jericho shall fall down.
Amen.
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 Ati siku ya saba wazunguke Jeriko mara saba, na mara ya saba wapige kelele, washangilie, wapige tarumbeta, wapige gharama, waonyeshe Mungu ana uwezo, kwa sababu imani inaondoa milima ni imani ya kutangaza. Haleluya!
Amen.
And that's why tumesoma in the book of Hebrews 11:30. By faith, the walls of Jericho fell, and the people marched around them for 7 days. For seven? For seven? Now, kuna mambo itaondoka katika maisha yako ukiomba na ufanye kama vile Mungu amekuambia.
Amen.
Kwa sababu Mungu anaangalia sana neno lake aweze kulitimiza.
Nimesema aje? Mungu anashughulika sana na kutii kuliko nini? God is interested in your obedience than your sacrifice. And that's why when they obeyed God's instruction through Joshua, the wall of Jericho fell down. Can I hear amen?
Amen.
Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. The prescription was God. Kama vile daktari ukienda hospitali lazima akuandikie instructions ya kukunywa dawa. 1 times 2, 1 times 1, 1 times 3. Either. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usipofuata hizo sheria za dawa hautapona. Is it true?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza kuna watu wapendaji dawa na kumaliza dosi. Usipomaliza dosi hautapona. Nimesema usipomaliza dosi hautapona.
Amen.
Pia katika ulimwengu wa kiroho kuna dosi.
Amen.
Kuna na instructions za Mungu zinasema kwa hii dosi, hii mlima itaondoka, hii ukuta itaanguka, lakini lazima mfuate sheria. Siku 6 mtembee bila kuongea, mara moja kwa siku. Amen.
Amen.
Lakini siku ya saba mtembee mara 7, na mara ya 7 mpige kelele.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na ukuta ukaanguka, wakapata njia ya kwenda Kanani kama vile Mungu alivyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The faith that moves mountain. It is a faith that obeys God's instruction. It is a faith that sacrifice. Ni imani inayojitolea, kwa sababu kuzunguka Jeriko mara 7 na mara 6 kila siku si rahisi. Amen.
Amen.
Hata kama tunasema ni vizuri kutii, pia kufanya vile Mungu anataka ni muhimu.
Amen.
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 Because the faith that moves mountain is an active faith. Ni imani inayofanya kazi. Faith without action is dead. Amen.
Amen.
Imani ambayo haina matendo. Kwa hivyo lazima ufanyishe imani yako matendo. Uonyeshe Mungu you are more than willing to work. Amen.
Amen.
Hii imani si imani ya lazy people. Amen.
Amen.
Ni imani ya kufanya kazi. Sema imani ya kufanya kazi.
Imani ya kufanya kazi.
Wewe enda tu kwa hiyo biashara kila asubuhi na uitangazie, leo utatoa school fees hapa katika jina la Yesu. Siseme amen. Because the faith that moves mountain is a declaration faith, an active faith, obedient faith. Imani inayofanya kazi, imani inayotii na imani inayojitolea. Amen.
Amen.
Haikuwa rahisi kuzunguka Jeriko hata mara moja kwa siku. It was so big, perimeter wall. Nimefanya study kidogo kuhusu this perimeter wall. Ni perimeter ambayo ilikuwa kubwa, ukuta ambao ulikuwa mkubwa. Estate ya Jericho, it was so big. Kwa hivyo wao kutembea tu mara moja na kuzunguka Jericho once a day, it was work. Nimesema ilikuwa kazi.
Amen.
Amen. Wakimaliza kuzunguka mara moja, lazima wangeketi chini kwa sababu ya kuchoka, na wakule na wakunywe kwa sababu ni kazi.
Amen.
Imani inayoondoa milima ni imani ambao Haikai chini, inafanya kitu. Hiyo haina amen. Nimesema ni imani inafanya kitu. Nimesema ni imani inayofanya kitu. So look for something to do. Praise the Lord. Tafuta kitu. Ambia jirani yako, tafuta kitu ya kufanya. Amen. Kwa sababu imani hii si ya watu wamekaa, ni ya watu wanatembea. Ah, can I get amen? Ni watu wanatafuta, ni watu very active. It is not for lazy people. Praise the Lord. It is active people who are walking, who are marching through Jericho once a day for 6 days. And on the seventh day, they march around Jericho 7 times. And on the seventh times, they shout, they give God glory, they applaud God, they exalt God. And then the wall of Jericho fell. Ukuta wa Jericho haukuangushwa na pesa, uliangushwa na imani. Amen. Uliangushwa na nini? Imani ndio iliangusha ukuta wa Jericho. Sio pesa zitakutetea, si marafiki watakutetea, ni imani itakutetea. Na imani hii Bwana anataka kuiangalia in another angle in your life so that it may work for you. This is a working faith. It is active faith. It is sacrificial faith. It is not dormant faith. It is a faith that is declaration.
Amen.
Ni imani inatangaza. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anawaambia mzunguke mara sita, siku sita mara moja. Mnanyamaza, msiongee. Mnatembea kama watu hawaongei, hata kama ni kuongea, keep quiet. Mnazunguka, mnakuja, mnamaliza, mnaketi na msiongee. Siku ya pili mnazunguka, msiongee. Praise the name of the Lord. Siku ya tatu hivyo hivyo, siku ya tano mpaka ya sita. Wanaambiwa mkifika siku ya sita, hiyo ndio mwisho wa kunyamaza. Am I communicating?
Yes.
Siku ya saba Mungu anawaambia sasa, siku ya saba, for you to experience the result, for you to experience and know how faith works, for you to know that faith that moves mountain is sacrificial, you must go an extra mile. Hallelujah. An extra. Siku ya saba mtembee mara saba. Mara ngapi?
Saba.
Mara ngapi?
Saba.
Na mara ya saba mpige kelele na mshangilie na mpige vigelegele na vinanda na tarumbeta na gharama, mpige kelele, kelele tu ambayo imechanganywa na imani itaangusha ukuta. Amen.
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 Faith that was mixed with noise, holy noise, full of obedience, it made the wall of Jericho to collapse. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watu wa Jericho wakashangaa, wameweka tight security in every gate. There are people who are well out. In case wakijaribu kuingia, they will be killed. The wall of Jericho is so tight, so huge, so big, so large, ya kwamba hata gari aweza pita pale juu, mtu anaweza kimbia na asiogope kuanguka, kwa sababu ni kama barabara ya Uhuru Highway. Haleluya! Ni kama barabara ya expressway. Hakuna mtu anaweza anguka akipitia pale juu. Watu 10 wanaweza pitana bila uoga, magari inaweza pitana bila uoga. Lakini sasa kwa nini imefungwa? Imefungwa kwa ajili ya Israeli.
Imani na mfanye vile nitasema mimi kama Mungu, hakika hii ukuta itaanguka.
Amen.
Bwana hataki mambo mengi, anataka tu utii. Bwana Yesu asifiwe. Just obey God's instruction in the year 2026.
Amen.
If God will settle you and God direct and guide you and take you to your land, it is so much connected with obedience to his word. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now imagine, I've ever watched a documentary, na labda kama uko na nini unaweza enda nyumbani uangalie how the wall of Jericho fell. Unaweza weka kwa simu ama kwa TV. Especially wale wako na wifi. Just go and Google how the wall of Jericho fell. Na utaona that building or that wall it collapse. Na watu wakitoka juu wakianguka chini, wakiangukiwa na mawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kumaanisha hakuna kifaru iligonga mawe, hakuna mtu aligonga, ni kelele takatifu. Sema kelele takatifu ambayo imechanganywa na imani, ukuta ukaanguka. Israeli wakapata njia ya kuingia katika hatima yao, kwa sababu barabara ya kwenda Kanani imepitia Jeriko. Nimetumwa kutangaza katika jina la Yesu, kuna vizuizi za maisha, kuna vizuizi za baraka, kuna mambo imetuzuia tufike kule Mungu anataka, na kuna ukuta uko mbele yetu, itaanguka katika jina la Yesu. Tukitii Mungu na tutii neno lake na tusikie vile anasema, akituambia tusimame tunasimama, akituambia tuketi tunaketi, akituambia tupige kelele tunapiga, akituambia ni wakati wa kunyamaza tunanyamaza. Hakika hakuna barabara itafungwa kwa ajili yetu.
Amen.
And 2026, I want to assure you, we shall have unusual breakthrough in the name of Jesus. I say we shall have unusual victory in the mighty name of Jesus. How Jericho fell is a mystery today. How Jericho fell is a miracle today. How Jericho fell, we cannot tell. But the power of God made the wall of Jericho to fall down and to collapse in the presence of the children of Israel, because God is able to do all things. There is a way out in that situation. There is a breakthrough in that situation. There is a way out. There is a miracle waiting for you in 2026 in the name of Jesus. Watu ambao wanatembea na imani hawatafungiwa na ukuta katika jina la Yesu. Bwana ataondoa kuta zote ambazo zimetuzuia kusonga mbele, kwa sababu njia ya kwenda Kanani imepita Jeriko. Lazima Jeriko iondoke, Israeli wapite. Nimesema lazima Jeriko iondoke, Israeli wapite. Nimesema lazima Jeriko ianguke, Israeli wapite.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Jericho must collapse.
Yes.
Jericho must pave way for us. Because our destiny is bigger and better than Jericho.
Amen.
Am I communicating with somebody? Nimesema Jericho is not good land to settle. It is a city, yes, but not our destiny. It is not where we're supposed to stop. Our destiny is Canaan. A land flowing with river, a land flowing with milk and honey, a land flowing with fruit, a land full of meat, a land full of bread. It is the promised land of God to the children of Israel. And if it is God who promised, he shall make a way where there seems Mahali hakuna njia, barabara ya kwenda Kanani, hata kama imepita Jericho, lazima kuwe na njia. Ambia jirani, lazima kuwe na njia. Mwambie lazima kuwe na njia. Amen. Lazima utii God's instruction, because obedience is better than sacrifice. Can I get amen?
Amen.
Pungieni mkono. Mara ya saba, siku ya saba, mara ya saba wakazunguka mara sita, siku sita bila kuongea. Siku ya saba waliambiwa wazunguke mara saba, lakini mara sita wasiongee. Amen. Sijui kama unanielewa. Siku ya saba waliambiwa wazunguke mara ngapi? Mara saba, lakini mara sita wafanye kama vile walifanya siku sita. Lakini siku ya saba ni tofauti na siku sita. Siku sita walikuwa wanazunguka mara moja kwa siku, wananyamaza, wanaketi, wasiongee. Nayo siku ya saba wazunguke Jericho mara saba. Praise the Lord. Lakini mara sita wazunguke siku moja wasiongee. Lakini mara ya saba, haleluya. Nimesema mara ya saba, haleluya. Nimesema mara ya saba, Bwana asifiwe. Mara ya saba wapige kelele, wapige vigelegele, wapige karama, wapige vifijo na hoihoi, washangilie. Ukuta wa Yeriko ukaanguka wakiona na macho. Kuna mambo itaondoka katika maisha yetu kama tuna Mungu na tuna imani na tutatii neno lake katika jina la Yesu. Nimetumwa kutangaza kuna kuta zinaanguka saa hii. Nimesema kuna kuta zinaanguka saa hii. There are walls that are collapsing now in the name of Jesus. Hizo kuta zilisema hautapita, hautaingia. Nimetumwa kutangaza na roho ya kiunabii zitaondoka katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ilisema hautapita. Nimetumwa kuzivunja katika jina la Yesu. Rikatarababosekata. Nimetumwa kuziondoa katika jina la Yesu. Israeli walikuwa wamefungiwa Jeriko wasiingie. Kuna watu waliotufungia, kuna nguvu za giza, kuna shetani, kuna upinzani umetufungia. Nimetumwa kutangaza lazima ziondoke, tupite. Ahadi yetu iko mbele, mbele ya Jericho lies the city of Canaan, and Canaan is better than Jericho. We must possess our inheritance. I say we must possess our inheritance. We must possess our territory. We must possess our blessings in the name of Jesus. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu zimetuzuia sikatai, but we have a God who is bigger than Jericho. The God who made Jericho is able to make it come down in the morning. Can I get amen in the house? The God who made Jericho, he is able to bring it down to the glory of his name. Ili maneno yake itimie ya kwamba tutafika Kanaan, nchi imejaa asali na maziwa na baraka ambayo Mungu aliahidi mababa zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Jina la Bwana libarikiwe. Imani inayotoa milima ni imani inayotii, ni imani inayoamini vitu ambavyo havionekani katika maisha ya mwanadamu. Kile macho haioni, imani inaona. Kile hakitendeki katika ulimwengu wa sasa kinaweza tendeka kwa ulimwengu wa kiroho. Kile hatujaipata tunaweza kipata, mahali hatujafika tunaweza fika, kwa sababu tuko na Mungu. Yeye ndiye anatuongoza. Hakuna vita hawezi pigana, hakuna ukuta hawezi angusha. Yeye ni Baba na ana uwezo wa kuangusha milima. Nimesema ana uwezo wa kuangusha milima. Hizo milima ziyeyuke, hizo milima ziondoke, itengeneze njia juu ya maisha yako. Ushangilie na uimbe wimbo mpya mwezi wa tatu katika jina la Yesu. Praise the Lord. Praise the Lord. This is a faith that does not doubt. Hii ni imani ambayo haina shaka, inaamini kile Mungu amesema, haiangalii hali. Bwana Yesu asifiwe. In the first service nilisema the faith that moves mountain does not deny mountain is there. Mlinisikia? Wale walikuja, wale walikuwa first service, nilisema hii imani inaondoa milima. Haisemi milima haiko, inasema milima iko. That's the reality. Hii imani inaona Jericho ndio hii ni kubwa, ina tight security, kuna walinzi, kuna watu wamekaa vizuri kulinda. Kama mtu atajaribu kuingia atakufa hapo hapo, lakini hata kama kuna security, hata kama ukuta ni mrefu, hata kama ukuta ni mpana, siku ya kufyeka ukuta ikifika, Bwana ataaibisha hata waliojenga ukuta wote wataanguka katika jina la Yesu, na tutapita, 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 kwa sababu ni Mungu amesema. Baraka zetu ziko mbele, haziko nyuma. Hakuna kizuizi kitatuzuia tufike kule Mungu ametaka tufike. Kama ni milima ataiondoa, kama ni Jericho ataishusha. Kwa njia yake ya hekima na imani ataiondoa, tupate urithi wetu. Nimetumwa kutangaza katika jina la Yesu. We are entering into our possession. We are entering into our territory of financial breakthrough in the mighty name of Jesus. We are entering into a season of favor in the mighty name of Jesus. We are entering into a season of victory. God is about to shame our enemies in Jesus' name. Bwana ako tayari kuaibisha maadui wa maisha yetu. Amen. Jericho lazima ianguke. Sema Jericho lazima ianguke. Jericho lazima, kwa sababu Mungu ako mbele na Mungu akituongoza hakuna mlima utasimama mbele zake. Anajua kuondoa milima, anajua kuishusha milima. Haleluya! Anajua kuondoa milima, anajua kujaza mabonde. Watu wa Mungu wakiahidiwa kitu hawajaahidiwa na baba zao, si wanyanya zao, ni Mungu ameahidi. Kama ni Mungu atahakikisha wamepata. Because God is not like a man to lie. He's a faithful God. Whatever he promised, he shall do it. He's not a man to lie. We must possess our possession. I say we must possess our possession. I say we must possess our possession in the mighty name of the Lord. However situation is, we must possess our possession in the name of Jesus. Jericho is penetratable. Jericho is penetratable. Where we cannot access, the power of God can give us access. Where we cannot go, the power of God will shift us to the other end. The power of God will carry us to the other side of our victory in the name of Jesus. No matter the situation, our God is bigger than Jericho. I say our God is bigger than Jericho. Our God is bigger than Jericho. Jericho, Jericho, Jericho must fall down in the name of Jesus. Jericho must collapse for us to pave the way to our destiny in the name of Jesus. We cannot be stopped by Jericho. We have a big God.
Who promised better things than Jericho. Tusimame katika jina la Yesu. Shakatarababu. Hii ni imani ya kutangaza. Kama unataka mambo ihame kwako, lazima utangaze kwa imani, lazima utangaze. Hii si imani ya kunyamaza, hapana. Hii si imani ya aibu, hapana. Hii ni imani ya matendo na imani ya kujitolea na imani ya kutolala. It is not a lazy faith, it is an active faith.